Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mmeomba vifunguliwe vituo mbalimbali. Mmeomba vituo mbalimbali vimaliziwe hapa Morogoro. Morogoro nilishafanya ziara nikiwa TAMISEMI hapa manispaa, nikaenda Morogoro vijijini kule, nikaiona ile hospitali inayojengwa. Morogoro nishaenda Kuifakara. Morogoro nishaenda mpaka Malinyi, ninakujua. Kwa umuhimu wa Morogoro hapa kama junction ya barabara nyingi, panahitaji jicho la kipekee katika swala zima la afya. Nasema hivi, kwa Morogoro watu kuwa 2,500,000 ni population kubwa sana. Lakini Morogoro inavyopitiwa na mabarabara makubwa ya kwenda Iringa, ya kwenda Dar es Salaam, Tanga, unageuzia sijui wapi pale, unakwenda Dodoma. Hapa pako bize, panahitaji jicho la kipekee katika sera yetu ya afya. Hili tumelichukua. Nitakuja tena kufanya ziara. Mimi ndio mwenye sekta, nashirikiana na TAMISEMI ambao tumewapa sera yetu waikimbize. Sasa RMO na MDMO wote, hivyo vituo ambavyo havijaanza huduma kwa sababu sijui hamna huduma za OPD, mimi nataka vitoe chanjo. Wakati tunawaza jengo la OPD litakamilika lini, hayo majengo yaliyopo lazima yaanze kutoa huduma za kipaumbele. Huduma za kipaumbele ni pamoja na hizi chanjo za watoto, ni pamoja na kupima kina mama wajawazito na matatizo madogo madogo ya dharura. Yaani yale majengo ya Sky hayafanyi kazi. Mimi ndio tutaanza kulia na jina la Gwajima kwa sababu nitakuta vitu vinavyowezekana vipo alafu havifanyi. Matatizo yetu ni mengi, rasilimali ni chache, lakini tukitumia kujiongeza tutaweza kupunguza tatizo mojawapo kati ya matatizo tulionayo, hasa yanayogusa huduma za mama na mtoto. Na maelekezo haya sio kwa Morogoro, ni kwa nchi nzima. Majengo ambayo yamekamilika kwa awamu hiyo tuliyokamilisha, kwa utaratibu tulioanza, yasiache kutoa huduma. Huduma za afya ni mnyororo mrefu. Tuanze na huduma za quick wins. Chanjo kwa watoto, unaweka jokofu hapo, majokofu mpaka yako ya nguvu ya jua, tunashindwaje? Nisikute jengo la afya limejengwa limekaa pale, mtu anaanza hadithi. Hatuna watumishi wa kutosha. Kwani watumishi wa kutosha kutoa chanjo ni wangapi? Si upeleke hata wawili, hata mmoja wakaanza kutoa chanjo. Lazima tujiongeze katika kupunguza changamoto za sekta ya afya. Wauguzi wetu hawa wanafanya kazi nzuri sana za kupeleka huduma za chanjo, tuwawezeshe. Kwa hiyo lazima jengo lililoko pale lianze kutoa huduma zinazowezekana kwa mazingira yale, wakati tukitafuta hela za kujenga majengo mengine yote ili iwe a full fledged facility.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.